Kianza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Tawala wa Mkoa na wengine wote. Maelekezo yao ni kuhakikisha tunatekeleza kikamilifu maadhimisho haya kuanzia hapa tulipoanzia. Watoto wadogo pale wameimba, kituonesha maonesho, kuonyesha mabango, habari ya MEMKWA na kadhalika. Hongereni sana kwa ujumla wenu. Ndugu zangu, maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima kwa mkoa wetu kama ambavyo mratibu amezungumza, tunaadhimisha kwa mara ya kwanza. Sio kwamba mwaka huu ni muhimu kuliko miaka mingine, la hasha. Lakini yawezekana ni kwa sababu ya changamoto mbalimbali, lakini sasa tumeanza. Na kwa sababu tumeanza, naomba kwa niaba ya viongozi wangu wote katika mkoa wetu wa Songwe, mimi binafsi ninatamani kwamba historia ya kutotekeleza iwe imeishia na iwe tuwe tumeifuta. Na hivyo basi nitoe rai kwa wakurugenzi wa halmashauri, ninyi wawakilishi mliokuja, kafikishe ujumbe kwamba haya ni maelekezo ya serikali. Maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima yanafanyika katika ngazi mbalimbali. Mahali pengine walikojipanga vizuri, maadhimisho haya huwa vijiji kadhaa vinakutana vinatekeleza katika ngazi ya kata. Wakishafanya katika ngazi ya kata ndipo huenda kwenye ngazi ya halmashauri. Baada ya ngazi ya halmashauri ndipo huwa na maadhimisho ngazi ya mkoa kama hivi ambavyo tunafanya. Basi niwaombe sana, ikiwezekana tuanze mapema maandalizi hayo, na katika maandalizi hayo ni lazima tujiweke kwenye bajeti zetu maadhimisho au utekelezaji wa maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima. Mimi ninaamini kwamba tukijipanga mapema tutaweza kufanya vizuri zaidi. Na pengine mabanda, ningetegemea kuona mabanda ya halmashauri nyingine, kwa sababu haya ni maadhimisho ya kimkoa, basi kila halmashauri ilitakiwa kuonesha kazi yake kama ambavyo Mbozi wameonesha. Kwa hiyo ni matarajio mratibu kwamba mwakani tutayaona mabanda ya watu wengine. Ndugu zangu maafisa elimu ya watu wazima mliokuja, eneo hilo ndio uwanja wenu mzuri wa kucheza. Tunategemea kwamba mtafanya maandalizi mazuri ya kuonyesha shughuli ambazo kila halmashauri inazifanya katika kilele cha wiki ya elimu ya watu wazima mwaka 2024, Mwenyezi Mungu akitujalia. Ikiwezekana mwishoni, baada ya kuona yale mabanda maonesho, tutatoa hitimisho kwamba halmashauri fulani ndio iliyofanya vizuri zaidi. Tuwaone hawa mabinti wetu ambao wamerudi, tuone wawakilishi kutoka kwenye halmashauri nyingine.